Kina faida nyingi kwa taifa na pia kwa mkulima. Katika kaunti ya Machakos tulimtembelea mkulima mmoja ambaye amekuwa mbunifu kwa kutegemea maji kutoka kwa bwawa na kufanya kilimo chake kila wakati bila kutegemea mvua. Tulizungumza na mmoja wa wafanyikazi anayeshughulika na kutunza shamba la kilimo cha kabeji. Jackson Muinde alitueleza ukulima wa kabeji ambao huchukua muda mfupi na ambao umekuwa wa faida sana. Mkulima hununua mbegu za kabeji akisaidiwa na wataalamu ili kupanda mbegu itakayofaa kwa mchanga wake.
Wataalamu tulipata kuambiwa wanatuguide zile mbegu tunafaa kutegemea sana sana kwa mchanga wetu.
Kabeji hupandwa kwa kituta kijulikanacho kwa Kiingereza seedbed, ambapo mchanga huandaliwa kwa kuwekwa mbolea kisha kunapandwa mbegu. Kwa kituta, miche huoteshwa na kutunzwa kwa kipindi cha wiki 4.
Kabeji kwanza tunaanza kwa nursery, tunachukua mbegu, unaenda unatengeneza mahali, unalima mchanga, unachanganya na mbolea na unachukua mbegu yako, unakata lines kama una spread tu kidogo kidogo moja moja. Kila jioni huwa tunaweka maji. Baada ya siku 28 hivi kabeji yako kama umeipea maji mzuri itakuwa healthy na itakuwa ready for transplanting.
Mbegu zikiendelea kuota kwa kituta, wakati ule mkulima huendelea kutayarisha shamba lake ili kupanda miche. Miche inaponawiri, mkulima hupanda kwa shamba akizingatia nafasi inayofaa kutoka kwa mche mmoja hadi mwingine.
Kwa wakati ule umeenda umeandaa nasari yako, huwa tayari unarudi pande ile ingine pia. Unaenda unalima kama shamba yako huko umelima, unatoa kama kulikuwa na kwekwe, unatenga, unaweka hii organic.
Jackson Muinde alitueleza kuwa wao hutumia maji kutoka kwa bwawa wakitumia mabomba, kisha wanaiweka kwa tangi, kisha wanayaelekeza kwa mimea.
Kuna damu yenye huwa tunatumia generator na pia stima inapamba maji na kuja mpaka hapa, na kwa hivyo maji yetu ni fresh.
Kabeji huchukua muda wa miezi 3 kukomaa kama mkulima ataitunza vyema kwa kunyunyizia maji na pia kuondoa magugu.
Miezi 3 iko sawa, utakuwa tayari cabbage yako iko sawa, unaweza vuna. Itakuwa imeform kama umeilisha mzuri, umeipea maji, na kama ni ma challenges za wadudu umepambana nao, miezi 3 itakuwa sawa, itakuwa ready kwa soko.
Kilimo cha kabeji kina changamoto haswa za wadudu na mkulima anahitajika kuwa mwangalifu ili kupata mavuno ya kuridhisha.
Changamoto kubwa zenye huwa zinashika cabbage ni kama barafu, hiyo ukipiga dawa iko sawa. Wadudu ni white flies, aphids, nao ukipiga dawa ukifuatanisha.
Ukulima wa kabeji unahitaji mkulima kupanda mimea tofauti msimu ufuatao kwa sehemu ile alipanda kabeji baada ya kuvuna ya kwanza.
Tunapanda mimea mingi sababu ya crop rotation, sababu ya ndio tupate, sababu ya wadudu wasizoee shamba yetu.
Kabeji zikiendelea kukomaa, mkulima anafaa kuzitafutia soko hata ingawa kwa Muinde soko halijakuwa tatizo.
Tuko na hoteli yenye huwa inatununulia, hiyo ni soko ya kwanza. Pia tunaita wanunuzi kutoka nje. Kuna watu wanapenda kununua mzigo kwa wingi, sababu kabeji huwa tunapanda kwa wingi sana, na unapata yote hatuwezi uza ndani, kwa hivyo wanakuja wananunua, wanapeleka kwa soko.
Kilimo hiki kina faida kwa sababu kabeji hununuliwa wakati mwingine kwa kilo, huku kilo moja ikinunuliwa kwa shilingi 25 na kabeji moja inaweza kuwa zaidi ya kilo 5.
Soko ni mzuri sababu ile kwa kabeji moja per piece huwa tunauza ikiwa chini sana 40, na kuna wakati mwingine bado tunapata customers wengine wanatununulia kwa kilo. Kilo tukiwa chini sana tunaenda 25 kwa kilo.
Magdalene Munyambo, makala ya Undugu na Kilimo.